Inabidi ujiongeze sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema inabidi ujiongeze sana. Kwa hiyo nikakimbilia kwenda jeshini, ili walikuja maskari pale wakasema ukija jeshini kozi ndogo tu baadaye unapata nyota na nini. Nikasema huko huko. Mimi nilifikiri ukifika pale unakaa darasani unafundishwa nini maana ya jeshi, namna ya kutumia bunduki, tayari unapewa nyota, mshahara. Ndugu, sio. Nimefika hali ikawa ngumu, na nimefanyia kozi Arusha kwenye baridi. Miaka hiyo baridi ilikuwa hatari, usiku mnamwagiwa maji. Sasa nilikuwa na rafiki yangu, tumeingia pamoja, tumetoka kijiji kimoja, wote masikini. Akawa ananiambia, Kaganga, hili ni jeshi au magereza? Nikamwambia, sikiliza, tujikaze, nyumbani kuna matatizo, tumalize. Tunateseka leo, kesho pale tutakuwa na kamshahara. Siku moja hali ilikuwa mbaya, mpaka mama mmoja Mmasai akauliza, nyi watoto haina kwenu? Akanambia, Kaganga, unaona mpaka Mmasai huyu anatuzidi akili, twende nyumbani tutakufa hapa. Nikamwambia mimi ni mtoto wa maskini. Mtoto wa maskini adeki. Jamani, amina. Yatima adeki, yatima hasusi, mihogo twende, magimbi twende. Nikamwambia mimi piga ua hapa sitoki. Nikawa namshikilia. Baadaye kozi ikaanza kwenda chini, tukawa tuna uhuru kidogo. Nikamwambia unaona sasa? Akasema kweli bwana. Akaja mkuu wa division wakati huo, General Mayunga. Alipofika kwa hiyo akaangalia utimamu ili athibitishe kwamba tunamaliza. Tukawa na kikao kwenye ukumbi mkubwa sana. Baadaye akasema, askari semeni matatizo yenu. Mimi nikaamua kuwa mtetezi wa wanyonge, nikawa mwanaharakati wa haki za binadamu. Nikawaambia hawa maafande wanatutesa, hawatupi chakula. Wenzangu walipiga makofi, mimi kichwa ndio kinavimba. Na Mayunga akawa anaandika anaandika, alipomaliza akasimama akapiga meza ba, akasema hawa maskani ndio wanamaliza kozi hawa, hii ndio nidhamu ya kozi. Akatoka akasema kozi iendelee. Ndio nilikiona kilichomnyoa manyoya ya kanga. Makamanda wamekasirika, wametoka pale wananionyesha, anambia wewe wewe wewe. Nikasema mama yangu kimeumana hapa. Kozi ikawa ngumu mara mbili, na sasa hatujui tunamaliza lini. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, yule rafiki yangu tuliotoka naye kijijini usiku saa 9 nikamwona anafunga mizigo, ananambia ukinisogelea na kuumiza, mi sifi hapa, naondoka, kwa sababu hatujui kozi inaisha lini. Kwa hiyo nikamwona huyo anatokomea akaenda zake. Saa 10 makamanda hawakuja kutuamsha, saa 11 hawakuja kutuamsha, tukashangaa. Saa 12, saa 1 wakaja wakasema hey, hey, kozi imeisha. Saa 9 mtu ametoroka, saa 11 kozi imeisha. Vumilia kidogo, muujiza wako unawezekana, ndio la, inawezekana ni kesho. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Isaya anasema kuna baraka katika kumngoja Bwana. Sikiliza anachosema kwenye Isaya 40:30. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kama mbawa, kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Inawezekana unataka kukata tamaa juu ya jambo fulani. Nimekuja kukwambia mngoje Bwana. Nasema mngoje Bwana. Mngoje Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Wanafunzi wakasubiri pale chumba cha juu, hawaelewi Roho atakuja lini.
Siku ya 41, siku ya 42. Sikiliza sasa, Wayahudi wanakusanyika Yerusalemu kusherehekea nini? Sherehe yao ya mavuno, Pentekoste. Mungu akafanya timing. Unajua Mungu huwa hachelewi wala hawai. Nawaambiaga vijana, ukilazimisha jambo inabidi uendelee kulilazimisha hilo jambo liendelee kuwepo. Ukalazimisha gari kabla wakati haujafika, itabidi ulazimishe kupata mafuta, itabidi ulazimishe gereji, itabidi ulazimishe likiharibika. Lakini likija kwa wakati, linakuja full package, linakuja na mafuta, linakuja na bima. Jamani, amina watu wa Bwana. Ndio maana mwenye hekima moja akasema kila jambo na wakati wake. Wakati ulionao sasa, furahia maisha. Usiwe na shughuli ya kujishindanisha na watu wengine, kwa sababu ukijishindanisha na watu wengine hutakaa uwe na amani kamwe, kwa sababu always kuna watu watakushinda. Furahia mafanikio yako. Nasema furahia mafanikio yako. Nasema furahia mafanikio yako. Furahia mafanikio yako. Kama una bodaboda ndio mafanikio yako. Usishindane na mwenye gari. Wakati Bwana atakapoleta gari, hayo magari walionayo sasa yatakuwa hayapo, yatakuwa ni mengine. Kuna mtu ananielewa aseme amina. Na kusisitiza uvumilivu. Wakakaa siku ya 49. Sikiliza, siku ya 50, Matendo 2:1 inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Ghafla kukaja upepo kama uvumao, ukaijaza nyumba yote, na ndimi za moto zikawakalia. Biblia inasema wote wakajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, wakanena kwa lugha kama Roho alivyowajalia. Mungu akiahidi lazima atafanya. Akiahidi atakubariki lazima atakubariki. Akiahidi atakuponya lazima atakuponya. Akiahidi atakufungua lazima atakufungua. Inawezekana isiwe leo, lakini kesho yako inakuja. Changamka mama, changamka kijana, changamka baba. Heri yao wamngojeao Bwana. Ay. Jamani, amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa aseme amina. Why walisubiri? Ni kwa sababu walimwamini aliyetoa ahadi. Ingelikuwa Kaganga pengine wasingesubiri, kwa sababu ni mwanadamu. Kuna wakati tunaahidi alafu tunaahidi nje ya uwezo wetu, tunashindwa kutimiza. Kuna wakati tunaahidi out of emotion, msisimko tu, kila mtu anaahidi na wewe unaahidi. Ukifika nyumbani unapiga mahesabu yanakataa, unasema tu nilikurupuka. Lakini Jehova akisema nitakupa mtoto, nasema hivi, majira yake yakija atakupa. Kwa nini? Kwa sababu kwanza kwake hakuna lisilowezekana, yote yanawezekana. Jamani, amina. Mbili, Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Akiahidi ameahidi, akiahidi ameahidi. Ngoja usifikiri ya kwamba wanafunzi wote walibakia. Ukichimbua vizuri, Yesu alipoondoka aliacha wanafunzi kama 500. Paulo anasema aliwatokea wengine mia ngapi jamani? 500. Lakini waliokutwa chumba cha juu walikuwa watu wangapi? 100 na watu 380. Walienda wapi? Ndio wale walikata tamaa, walivunjika moyo. Bwana akisema subiri, tulia, subiri. Jamani, amina watu wa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu kama unamjua kweli Mungu, huwezi kukata tamaa ukisikia sauti yake inasema subiri. Huwezi. Never. Mtoto mmoja alitoka kijijini na baba yake kuja Dar es Salaam kwa mara ya kwanza. Wamefikia kwa kaka yao mkubwa. Baadaye baba na mtoto wakatoka kutembea tembea mjini kidogo.
Wakapotea. Baba akamwambia mtoto wake, hebu kaa hapa subiri, ili kumtia moyo, nakwenda kukununulia pipi pale, ili akaulize. Anasema nitauliza baadaye nitamnunulia na pipi mtoto wangu. Mtoto amekaa pale, baba alipokwenda kule kwenye kununua pipi, kurudi akapotea tena. Akapotea mara ya ngapi? Mara ya pili. Amepotea na sasa amepotea tena. Hajui nyumbani ni wapi, hajui mtoto yuko wapi. Yule mtoto alikuwa amekaa chini. Let me see if I can sit here. Muda unaenda, imefika saa 1, watu wanamuuliza mtoto kwa nini? Anasema namngoja baba. Ilipofika saa 1 na saa 2 watu wakawa concerned. Wakasema twende, wanataka kumpeleka kwa mjumbe. Anasema hapana, namngoja baba. Wakaja mpaka polisi wanamwambia twende, anasema hapana, namngoja baba. Baba hajawahi kunidanganya. Kule kijijini alipokuwa anasema nitakuletea kiazi, aliniletea. Aliposema nitakuletea mapera, nitakuletea. Namjua baba yangu atatokea. Wakaleta wanasaikolojia wanasema sitoki, ameshikilia baba ameniambia atakuja. Imefika majira ya saa 3, mzee masikini ya Mungu, matokeo yake akatokea pale akasema baba ni yule niliwaambia ya kwamba asemaje uongo, akiahidi ameahidi. Tunamtumikia Mungu ambaye akiahidi ameahidi. Nasema akiahidi ameahidi. Aliwaambia bakini Yerusalemu. Walipokuwa wamebakia watu 300 karibu na 80 wakaondoka, wale 120 wakabakia, wanachekwa, wanadhihakiwa, wanadharauliwa, wanangojea. Lakini siku ya 50 walipokuwa wanachungulia nje, wakaona watu wamejaa top. Mungu akasema hawa wanasherekea mavuno ya kibinadamu, lakini leo kuna mavuno ya kiroho hapa. Roho pap akashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 4 unanigusa sana. Una mambo mawili makubwa. Unasema hivi, wote.